Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu watazamaji popote mlipo ambao mnatutazama tukiwa mubashara live leo katika msikiti wetu wa Mtoro, tukiwa na baraza la mashekhe wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mashekhe wa wilaya wa mkoa wa Dar es Salaam, wote chini ya mwamvuli wa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa, ambaye kama nilivyokutangazieni hapo awali kuwa ilikuwa naye ahudhurie, lakini ana kazi nyingi sana za nje ya mji ambapo mpaka hivi sasa bado yuko mabarabarani. Tumemtafadhalisha na kumwomba shekhe wetu wa mkoa kwamba asikimbize gari, aje kwa taratibu. Amewahi bismillah, hakuwahi bismillah, lakini ana kazi nzito nje ya mkoa kuhudumia Waislamu. Kwa hiyo tuzidi kumwombea dua shekhe wetu wa mkoa kwa kazi kubwa anayoifanya, kama tulipopata kumuona katika matv akiwa Zanzibar, akiwa jana. Kwa hiyo ametoka nje ya mji, na kama alivyoniahidi atafanya kazi nyingi sana vijijini kuwatembelea Waislamu na kuwasaidia. Kwa hiyo yuko njiani, akiwahi inshallah, hakuwahi tayari baraza lote la mashekhe wa mkoa wako hapa, pamoja na mashekhe wa wilaya wako hapa, na mwenyekiti wa halmashauri kuu ya mkoa ya baraza yuko hapa. Kwa hiyo baraza lote la Waislamu la mkoa wa Dar es Salaam liko hapa, litatuletea mada nzito sana. Mada hii utulizane ili ujipime, unayo pepo au bado unatembea, lakini unatembea na moto. Ni mada ambayo inasema kuwatendea wazazi wawili wema, na nini athari ya kutowatendea wazazi wetu wawili wema. Katika mada hiyo hiyo kuna kivuli cha mada kingine kinasema haki za ujirani, watu wanaokata ujirani, majirani mnaokaa miaka 10 hamsemeshani, athari yake ni nini? Na haki za udugu, watu wanaokata udugu. Kwa hiyo jipime wewe msikilizaji unaonitazama hapo nyumbani kwako, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, na uliokuwepo msikitini, jiangalie katika hizo hali tatu, ipi ambayo inakugusa, ili kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uweze kujirekebisha. Basi moja kwa moja mada yetu itaanza na Sheikh Yusuf Diwani. Sheikh Yusuf Diwani, Sheikh falyatafadhal mashkur. Baadaye ilikuwa vyema zaidi kabla ya kuanza mada, jamii na wanaotutazama wapate kufahamu kwa dakika 5 viongozi mliokuwepo kwanza kabla ya kuingia kwenye mada, ili wajue wanasema na nani na nani ana nafasi gani. Kwa hiyo atakayefanya kazi hiyo, mimi nitataja majina na inshallah Sheikh Abdullah, Sheikh wa wilaya, nimekupa kazi hiyo ya kutaja majina inshallah. Tutasimama, tutatoa tu salamu inshallah viongozi wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kwa idhini ya imamu nimesimama hapa kwa ajili ya kutoa utambulisho wa mashekhe zetu ambao leo wapo hapa wakimwakilisha shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ndiye alikuwa mtoa mada na muendeshaji wa busati hili leo hii. Waliokuwepo hapa ni mashekhe wa baraza la mashekhe mkoa wa Dar es Salaam, akiwepo Shekhe Abdallah Harun.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Aidha yupo Shekhe Juma Sadiki Muyenga, aidha yuko Shekhe Muhammad Hamza, na pia baraza la mashekhe yuko Shekhe Yahya Mkali. Lakini katika halmashauri ya mkoa tunaye mwenyekiti wa halmashauri ndugu yangu Bwana Afif Hussein Afif. Lakini pia mjumbe wa halmashauri yuko Sheikh Seif Sadiki Muyenga. Hao ni viongozi wa baraza mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia imamu wetu yeye hahitaji taarifu, yeye pia ni mjumbe wa baraza la mashekhe mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Abbas Ramadhani Abbas. Kwa upande wa mashekhe wa wilaya ambao wapo hapa, yupo kakaangu Sheikh Zailai Mkoyogole, Sheikh wa wilaya ya Temeke.
Aidha yupo shekhe mwenye wilaya yake hii ya Ilala, Sheikh Adam Yusuf Mwenyipingu. Pia yupo pacha wangu tuliopata wilaya mpya katika mkoa huo Dar es Salaam, Sheikh Maulid Kidebe. Na ninayewatambulisha hapa naitwa Abdallah Eid Al-Hadrami, shekhe wa wilaya ya Kigamboni. Hao ndio mashekhe zetu ambao leo hii watashambulia kwa pamoja jukwaa hili la Busati kwa mada hizo ambazo zimewasilishwa insha Allah. Wabillahi tawfiq wal afwa minkum.
Asante sana Sheikh wa wilaya ya Kigamboni, na kazi kubwa unaoifanya kule. Moja kwa moja tunaipeleka mic kwa mzungumzaji wetu wa kwanza Sheikh Yusuf Diwani, falyatafadhal mashkur.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana wa 'allamahu al-bayan وهداه إلى اليقين وشرفه بالعقل والنطق على سائر الحيوان، وأوضح له دلالة ليستضيء بها على حل المشكلات من علوم الأكوان، وسخر له الملائكة والكواكب والجان، سبحانه الواحد المنان. أحمده على ما أودعنا من الفضل والإحسان. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان، أما بعد. إما baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea katika wasfu wake pale aliposema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tukiwa katika mada adhim ambayo inayoeleza katika haki za mzazi, kumfanyia wema mzazi, lakini kadhalika na haki ya jirani na ubaya wa mtu anayekata udugu. Katika maeneo haya tutajaribu kuongea kwa mujibu wa maelekezo yaliyoelezwa na Allah na yale yaliyoelezwa na kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na kila mmoja ajitathmini hapo alipo. Je, katika yanayosemwa wewe upo katika upande gani? Je, ni katika upande ambao Allah anauridhia au upo katika upande ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauchukia, ili utoke katika mahala ambapo Allah anapachukia na haraka sana ukimbilie katika upande ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauridhia biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, anasema Allah, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsanan imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na naomba twende vizuri kidogo katika maneno haya, alafu tutazame kwa usahihi mkubwa kwa mujibu wa mtume wetu Muhammad. Hapa tutaona kuna umuhimu wa hali ya juu wa kuwatendea wema wazazi wetu wawili na kadhalika kuwapa haki zao, lakini kadhalika kusimamia katika maarufati zao ambazo wao wamezifanya kutoka kwetu, nasi turejeshe wema kwa wazazi wetu biidhnillahi alkarim. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waqadha rabbuka, na amehukumu Mola wako. Ukitazama hii aya Hapa mwanzo imeanza na harful wawi lilistinaf, kwa maana wau lilibtida, wau inayoeleza au inayoonyesha hapa ni mwanzo. Huyu mwanadamu, kumbe ili mwanadamu tufikie katika malengo yaliokuwa mazuri, kwanza tutazame mwanzo, alafu mwanzo utatupeleka katika mwisho, ndipo tutapofahamu katika mwisho huo ni wa aina gani, ni katika mwisho uliokuwa bora au katika mwisho ambao unaandaliwa na mwanzo mbaya katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa hiyo Allah alipoanza na wao ikionyesha istinaf au ibtidaia, maana yake huyu mwanadamu ili awe na heshima kwa wazazi wake, jambo la kwanza huyu mwanadamu inatakiwa atazame wapi alikuwa, yuko wapi sasa na wapi anaelekea. Hapa itamfanya mwanadamu azinduke katika hali ya aina kadha. Hapa nitaanza kwanza na hii wao inatupeleka wapi, ili mimi na wewe tuone thamani ya mzazi, baba na mama, na ili tuone thamani ya ule wema tunaotakiwa kuwafanyia wazazi, kwamba haikukurupuka tu tuwafanyie wema, la, bali ni maandalizi muhimu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandaa toka mwanzo. Maana ya wau kuwa hapa, kwa maana kuwa ni harful ibtida, maana yake mimi na wewe tuchunguze mwanzo wetu ulikuwa wapi. Ni katika hali ifuatayo. Ikhwani, ndugu zangu, mimi na wewe ambaye tuna baba na tuna mama, jambo la kwanza ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza, anasema falyanzuril insanu mimma khuliq, atazame huyu mwanadamu ameumbwa kutokana na kitu gani. Qur'ani inatuambia khuliqa mimma dafiqin yakhruju min baini sulbi wataraib. Huyu mwanadamu ameumbwa kutokana na maji yenye kuchupa na kwenda mbele kwa kasi ya ajabu, lakini maji hayo yanatoka katika sulbi ya mwanamume, na kadhalika kuna kuwa na utaratibu na matirio bora aliyoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakianza katika kifua cha mwanamama na kwenda katika vizazi vya kina mama na hatimaye kupatikana kwa huyu mwanadamu. Sasa kwa nini Allah akaanza na waqadha? Maana yake tuanze mwanzo kwanza kufahamu huyu mwanadamu ili tuufahamu mwisho unakuja katika hali ya aina gani. Ndugu zangu, tunaposema mwanadamu ameumbwa kutokana na maji yanayotoka katika mgongo wa mwanamume, maana yake mimi na wewe tumekaa katika migongo ya wazazi wetu wa kiume, kwa maana baba zetu tumekaa huko. Baada ya kukaa, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatujalia, yani zimetengenezwa kama mfumo wa chromosomat, yani zile chromosomes ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika masdari ya mwanzo inaanza katika sulbi ya mwanamume, kwa sababu mwanadamu anapoumbwa akiwa ndani ya tumbo la mama, wakati katika vitu vya mwanzo vinavyoumbwa akiwa ni mwanamume, mmoja katika kitu cha mwanzo kinachoumbwa ndani ya tumbo la mama huwa inaumbwa zile khusiatani, yani korodani za mwanamume huwa ni katika vitu ambavyo vinaanza kuumbwa mwanzoni miongoni mwa uumbaji wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii inakuwa ndani ya huyo mwanadamu anayeumbwa, inakuwa ndani ya mwili wake na inakuwa juu kidogo ya figo, na itakwenda inashuka siku baada ya siku mpaka unapofika mwezi wa 9 wa ujauzito, ndipo ile inatoka nje katika mazingira kama hayo. Na Mwenyezi Mungu amelifanya hilo kwa sababu maalum, ili mimi na wewe tutapokuwa katika mazingira kama haya, ili zile nyuzi joto ziwe kwa kiwango kinachohitajika, ili tuwe na fursa nzuri ya kuweza kuwa na zile chromosomes zilizo salama zenye uwezo wa kuweza kurutubisha yai kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu mwanadamu baada ya hapo sasa anakuja katika hatua, anatembea na baba yake kwa masiku kadhaa, anatembea katika mgongo wa baba yake kwa miaka kadhaa, anatembea katika mgongo wa baba yake mpaka huyu baba Mwenyezi Mungu anamjaalia, anatafuta mke, anaoa. Baada ya kuoa sasa huyu mwanadamu anapokwenda kukutana na mkewe, hapa sasa inapatikana katika ile dafqa, katika zile mbegu za kiume ambazo ndani yake kuna mamilioni Ya zile chromosomes. Allah anachagua moja au mbili, inakwenda katika yai liloiva, almunfaslatu min arrahmi, yai liloiva na kisha likawa linaogelea katika tayarun maiyun almukawanatu min ifrazati almanawi ila habli almanawi. Baada ya kuogelea pale na kuelekea katika yai liloiva liloandaliwa kwa ajili ya kumtengeneza mwanadamu, sasa lilokuja katika jihazi kwa ajili ya kusubiria, inakwenda chromosomes moja ima X au Y, inakwenda inatoboa katika utando wa lile yai, na hapa huyu mwanadamu anaanza kuwa katika marhalatu talqih, hatua sasa ya urutubishwaji wa lile yai likiwa ndani ya tumbo la mama. Hapa sasa anahama huyu mwanadamu kutoka katika mgongo wa baba, anahamia katika tumbo la mama. Hapa naomba tuende vizuri ndugu zangu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ikaanza na harful ibtida, yani harful yani al-istinaf, harfi ambayo inataka mimi na wewe tuchunguze mwanzo kwanza wa huyu mwanadamu, alafu tuone kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia huyu mwanadamu awe na nidhamu na hishma na ihsani ya hali ya juu kwa wazazi wake, kwa sababu zipo marahili alizozipitia katika hawa wazazi wake. Katika hali ya namna hiyo sasa marhalatu talqihi inaanza hapo, anaanza kurutubishwa lile yai, linakwenda mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka katika muda ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria katika muda huo aje azaliwe mtoto. Ndio maana wapo watoto wamezaliwa chini ya miezi 9, wapo watoto wamezaliwa miezi 9 kamili, wapo watoto wamezaliwa zaidi ya miezi 9. Ukimtazama Ibn Mazahim, yeye alikaa tumboni kwa mama yake sanataini takriban, miaka 2. Lakini wapo watu walikaa mpaka 4 sinin, miaka 4, mtu yupo ndani ya tumbo la mama yake kwa sababu ya makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyu mama naye anapitia madhara ya hali ya aina tatu kama jinsi ilivyoeleza Qur'an. Yupo mama wakati huu sasa akiwa mjamzito huwa anapitia katika hali zifuatazo. Yupo mama yeye anakuwa salama, lakini kilicho ndani ya mwili wake kinakuwa na ugonjwa. Hapa inakuwa ni mashaka kwa huyu mtoto, atapitia mashaka na matatizo ya aina kadhaa. Lakini ipo hatua ambayo baadhi ya kina mama, yupo mama ambaye yeye anakuwa mgonjwa na kilicho ndani ya tumbo lake pia kinakuwa na ugonjwa. Hii inakuwa ni hatari kwa wote hawa wawili, mama na mtoto wake wanakuwa katika hali ya hatari. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anataka tujue kwanza mwanzo, basi tutaona thamani ya kuwaheshimu na kuwapa haki yao bora kabisa wazazi wetu huku mwisho tunapokwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana aya ikaanza kwa harful ibtida, yani harfi inayoonyesha tuchunguze mwanzo ili tuupate mwisho ulio salama kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, lakini yupo mama ambaye pindi anapopata ujauzito yeye atakuwa ni mgonjwa na mtoto aliye ndani ya tumbo lake atakuwa salama. Hapa tuna wasiwasi na mashaka kwa mama, lakini kwa kuwa mama huyu amembeba mtoto mzima, ila yeye ana mashaka, tuna wasiwasi naye pia katika hali yake. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuhitaji tujue kwanza mwanzo ili tuone thamani ya mwisho tunapoelekea kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa huyu mwanadamu amepatikana hapa ardhini, kazaliwa, sasa ni mtoto. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqadha rabbuka, amehukumu Mola wako, alla ta'budu illa iya, msimwabudie yoyote isipokuwa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa kuna swali la msingi sana. Je, mwanadamu anapozaliwa tu anaanza kuabudu? La. Tunaposema waqadha rabbuk, amehukumia Mola wako, hii ni itibaru ma yakun. Maana yake tunaelezea huyu mwanadamu atapopitia katika utoto, baadaye akawa tamyiz. Sasa hapo anakuwa katika mukallaf shar'an. Sheria sasa inamtaka mtu huyu amwabudie nani? Allah. Allah anatoa mwongozo, anasema tayari we mwanadamu ushapatikana hapa duniani, tayari upo sasa, tayari tamyiz, una akili timamu. Wa kuabudiwa ni nani? Anasema wa kuabudiwa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bil walidaini ihsana. Allah anatoa mwongozo, anasema sasa hapa wazazi nao watendewe wema kutokana na wema ambao wao wameufanya huko mwanzo.
Baba alitembea nawe kwa miaka kadhaa, baadaye ukaja katika tumbo la mama, baadaye ukaja duniani. Baba na mama wakashirikiana katika masala ya malezi, kuhakikisha unakuwa vizuri, unalala pazuri, unakula unashiba, unasoma.
Allah.
Baba na mama wamepambana katika hali za namna hii. Unapofika katika hali ya ufahamu wa baya na zuri, Allah anasema wazazi watendewe wema. Ni
Msalini Mtume Muhammad.
wazazi watendewe wema. Maana yake tutazame wema huku mwanzo tulipotoka, tutajua wema wa huku tunapoelekea kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah akasema imma yablughanna indaka alkibar ahduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema imma watapofikiwa mmoja kati yao na ukubwa au wote wawili na kadhalika, ukawa wewe ndo ambaye unaendesha maisha yao, wanakusikiliza kwa sababu wewe ni kijana sasa, kwa sababu wewe ni tamyiz sasa, wewe una nguvu na pawa, basi isitokee hata siku moja ukaonyesha alama ya kuwadharau, alama ya kuwadhalilisha, alama ya kuwapuuza wazazi. Isitokee hata siku moja kulifanya sala la namna hiyo. Allah anatueleza katika hali ya namna hiyo, na ndio maana likaja indaka, maana yake ni dharfu zamani lilhudhur, maana yake pale unapokuwa upo mzima, una afya, lakini kadhalika wazazi wanakutazama wewe kama dira ya maisha yao kwa sasa. Vipi uwadharau? Vipi uwadhalilishe? Vipi uwapuuze wazazi? Ewe ndugu yangu, amka hapo ulipo. Mzazi ni zaidi ya madini yenye thamani ghali katika ardhi hii, na Allah subhanahu wa ta'ala atatupa mazuri iwapo tutawatendea wema, kwa sababu madini haya tusiyachukue na tukayatupa katika tope na mchanga uliokuwa mbaya kabisa. Bila shaka kila mmoja ajitathmini katika hali ya namna hii na arejee haraka yule ambaye ana mizozo na migongano na wazazi wake, haraka sana omba radhi, haraka sana omba msamaha, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha wema wa hali ya juu unaotakiwa mimi nawe tuwatendee wazazi wetu kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Msalini Mtume Muhammad.
Lakini Allah akasema wala tanharuhuma, na wala usiwakemee, usiwaambie maneno makali, usiwaambie maneno machafu wazazi wako, wala usiwakemee. Waqul lahuma qawlan karima, na useme kuwaambia wazazi wako maneno yaliyo na ukarimu wa hali ya juu. Yani wewe kuwa karimu, kuwa ni mtu mkarimu kwa wazazi wako, kwa sababu nawe walikufanyia ukarimu wakati ukiwa mdogo, walikufanyia ukarimu wakati ukiwa katika tumbo la mama, ulifanyiwa ukarimu wakati wanakulea katika hatua kadha wa kadha. Nawe jitahidi sana kuwa ni mtu uliye mkarimu. Waqul lahuma qawlan karima, na ujitahidi sana kuwaambia wazazi wako maneno yaliyojaa ukarimu wa hali ya juu. Na ili neno ukilitazama kariman, utakuta yani inakutaka wewe uwe ni mtu mkarimu kupita maelezo, kwa sababu kariman imekuja katika wazni wa faila, ni sighatu mubalagha, yani inatakiwa muonekano wako uwe ni ukarimu kwa wazazi wako, maneno yako yawe ni ukarimu kwa wazazi wako, lugha yako iwe ni ukarimu kwa wazazi wako, lakini kadhalika hata unapotembea mbele ya wazazi wako basi uwe karimu. Ndio maana neno likaja kariman, qaulan kariman, uwe ni mtu mwenye kauli ambazo bila shaka zimejaa na kusheheni ukarimu wa kila hali, kila namna, katika hali za aina kadha. Ndugu zangu, lakini Allah akasema wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma, lakini kadhalika uwashushie bawa la udhalili kutokana na rehma. Ukitazama haya maneno, je, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema na uwashushie mbawa za udhalili, je, mwanadamu anazo mbawa? Utakuta la. Lakini hapa utakuta imetumika ni kalimatul isti'ara, yani tarkibun ustumila fi ghairi ma udi'a lahu li'alaqatin mushabahatin ma'a qarinatin mani'atin min iradati ma'nahu al-asli. Utaona ya kwamba alaka iliyotumika hapa ni maalum kwa ajili ya istiara ya tamthilia, yameazimwa kwa mifano, kwa sababu ni sentesi ambayo imetumiwa nje ya maana yake ya asili. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukosekana alaka ambayo inayokuhitaji wewe kuleta maana halisi ya asili katika hali za namna hiyo. Nini maana yake? Maana yake ushusha bawa la udhalili kwa wazazi wako, maana yake Wasemee maneno mazuri wazazi wako. Maana yake wafanyie matendo ya ukarimu wazazi wako. Maana yake kadhalika waheshimu sana wazazi wako wakiwa wapo au hawapo, heshima yako iendelee katika hali za aina kadha. Ndio wahfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, tena kutokana na huruma waliokufanyia wewe ukiwa mdogo, ukiwa kichanga, hujitambui, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amejalia wewe kuwa katika hali za namna hiyo. Lakini Allah anasema waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghiran, na uwaombee dua mara kwa mara kila wakati, hakikisha unawaombea dua, sema Mola wangu wahurumie wazazi wangu, Mola wangu wape mazuri wazazi wangu, kwa kuwa wao wamenilea mimi hali ya kuwa nikiwa ni mtoto mdogo kabisa, sijui kitu, ya Rabbi wamenifanyia. Kwa hiyo katika mazingira kama haya tuwatendee wema sana wazazi wetu, makubwa tutakuja kuyapata kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, nakwenda katika pointi ya pili kwa haraka, ili kadhalika tuone huququl jar, yani haki za ujirani. Tunaishi na majirani zetu. Kuna baadhi ya watu wanaishi na jirani zao, lakini jirani huyo ambaye mtu anaishi naye ni yeye kwake anakuwa ni kama mwiba wenye sumu kali kwa jirani yake. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atunusuru na atulinde katika hali za namna hiyo. Miongoni mwa huquq, mwa haki za msingi ambazo inatakiwa tuwafanyie jirani zetu, ulama wameeleza mambo makubwa sana, nami nitanukuu hadithi moja tu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, alafu mimi pamoja nawe tujitathmini, tuna faida kwa majirani zetu au majirani zetu kwao sisi tumekuwa ni kero, tumekuwa ni mashaka, tumekuwa ni matatizo mazito. Jitathmini ewe ndugu yangu, ukijiona hali hii ndiyo, hebu tafakar mara mbili mbili, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akuondolee hali hiyo na uwe katika hali ambayo ilikuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema innal islama rattaba liljirani huquqan. Allah subhanahu wa ta'ala amejaalia katika dini ya Uislamu, dini ya Kiislamu, ndani ya Uislamu umepangilia utaratibu wa haki za majirani zetu. Majirani nao wana haki zetu, yani sisi tuna haki ya kuwafanyia na wao wana haki za kutufanyia. Uislamu tayari umepanga kila kitu, kimekaa katika mahala pake. Walam yaj'al hadhihi alhuquq khasatan bilmuslimin, na Allah kujalia haki ya jirani kumfanyia jirani mwenzake kwamba ni maalum tu lazima huyo jirani awe Muislamu ndio mfanyie haki. La, Uislamu umetufahamisha pia ukiwa na jirani ambaye pia sio Muislamu anazo haki zake, wewe inatakiwa kumfanyia. Isitokee kwa mtu ambaye yeye anaye jirani, kwa kumuona tu jirani yake si Muislamu, basi ikawa yeye anamfanyia maudhi ya kila namna, eti kwa sababu tu jirani alikuwa naye sio Muislamu. Katika hali ya namna hiyo, Uislamu haukutufundisha hivyo. Uislamu umetufundisha kuwafanyia haki majirani zetu, bal aujabaha likulli jarin mahma kana dinuhu. Yani kadhalika vile vile Uislamu umetuwajibisha kumfanyia matendo mazuri na kulinda haki ya kila jirani, hata kama jirani huyo atakuwa dini yake ni tofauti na dini ya Kiislamu, kwa maana awe na dini nyingine. Basi akiwa na dini nyingine, maadamu ni jirani yako, basi Uislamu umetueleza kuna haki za msingi kwetu kuwafanyia majirani hao, hata kama si Waislamu katika hali za aina kadha. Lakini kadhalika tunasema jaa fil athar, imekuja katika athar, imeelezwa kwamba jirani wamegawanyika katika thalathatu aqsamin, katika migawanyo mitatu. Kuna jirani ambaye lahu haqqun wahidun, yupo jirani ambaye haki yake ni moja, hiyo inatakiwa uilinde haki yake, hiyo inatakiwa uisimamie na hakikishe kwamba jirani huyo haki yake anaipata kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni jirani wa aina gani? Kasema fajarun mushrikun la rahma lahu, lahu haqqul jawar. Lakini kuna jirani ambaye yeye ni mshirikina, ambaye si ndugu yako, huyu ana haki moja, Ile haki ya kuwa jirani yako. Kisikia kwake kuna kelele zimetokea, nenda haraka kajue nini kinachomsibu. Inawezekana ule wema wako awe kuufanya kwenda kwake, akavutiwa na yale mazuri yako, naye akaona kuna haki au kuna haja ya kuingia katika dini yetu kwa mazuri ambayo wewe unamuonyesha katika hali ya namna hiyo, akaachana na ushirikina. Sasa huyu ni jirani wa mwanzo ambaye tunasema ana haki moja, ile haki ya ujirani. Ameunguliwa na moto, haraka fika kamsaidie, muondoe katika majanga hayo. Huenda kwa tukio lile linaweza likamfanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala kuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini yupo jirani ambaye ana haki mbili. Jirani huyu mwenye haki mbili, fajarun muslimun lahu haqqul islami wa haqqul jiwar. Ni jirani muislamu ambaye kwanza, haki ya kwanza yeye ni muislamu, haki ya pili ni jirani yako. Hizi ni haki mbili za msingi. Je, muislamu ni nini anachotakiwa kufanya kwa muislamu mwenzake? Ikiwa kama muislamu hatakiwi kumwacha muislamu mwenzake akiwa na njaa, basi mwanzoni kabisa inatakiwa uanze kumtazama jirani yako muislamu. Ikiwa muislamu hatakiwi kumwacha muislamu mwenzake akipata madhara, basi wa kwanza kumtazama miongoni mwa wale ambao tunaokuwa nao, basi jirani naye ni katika watu wa mwanzoni wanaotakiwa kuanza kuwatazama kwa haraka sana. Kwa sababu gani? Ana haki mbili. Uislamu wake umempa haki kwako, na ujirani wake umekupa haki ya pili kwake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika na haki ya tatu ni jirani watatu ni yule ambaye ana haki zote tatu. Fajarun muslimun, ni jirani muislamu, tena una udugu naye, lakini kadhalika na ni jirani yako katika nyumba zinazofatana. Huyu ana haki tatu: muislamu, ndugu, jirani. Kwa yoyote haya yanakuhitaji wewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala uwe katika hali iliyokuwa bora biidhnillahi alkarim. Na nukta ya tatu, ndugu zangu, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, ni madhara makubwa sana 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 ya mtu ambaye ana tabia ya kukata udugu. Undugu unavurugika. Watu leo hawathaminiani, watu leo wanavurugana, watu imefikia wakati katika hali ya aina kadha hawasemi. Hii ni hatari sana, ni hatari sana sana sana. Ikiwa kama mtu atakuwa haongei na ndugu yake, yeye kazi yake ni kufanya madhara kwa ndugu yake, au kadhalika ndugu wawili wanadhuriana katika mazingira kama haya, mpaka ikafikia wakati mmoja akamwambia ndugu yake, kuanzia leo wewe siye ndugu yangu, kuanzia leo wewe sitaki nikuone unakanyaga kwangu, kuanzia leo sitaki nisikie habari zako nyumbani kwangu. Subhanallah, ikifikia katika hatua hiyo, basi tufahamu ya kwamba ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala zitatuthibitikia katika hali za aina kadha. Ndugu zangu, tusameheane tulipokoseana, tuhurumiane, lakini kadhalika tupeane udhuru, ili kadhalika mapenzi yetu yaweze kudumu kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, katika kuyaeleza haya, naamini mimi pamoja nawe tutatafakar, tutatadabbar, tutazingatia, na bila shaka biidhnillah kila mmoja atachukua hatua na kila mmoja atajirejesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mambo yatakwenda vizuri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, insha Allah.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.